Mkurugenzi Fedha na Utawala wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Ndugu Ali Tamimu amesema hali hiyo inachangiwa na watu kudharau juhudi za uhifadhi wa vyanzio vya maji ikiwemo kile cha Mwanyanya ambacho ni tegemeo la huduma ya maji kwa Zanzibar. Amesema hayo baada ya kamati ya kudumu ya mawasiliano na ujenzi ya Baraza la Wawakilishi kutembelea maeneo ya vyanzio vya maji katika maeneo ya Chumbuni, Mwanyanya, Bumbwisudi, Muembe Mchomeke na baadaye kutembelea karakana ya Sateni.
Moja, mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kama tunavyoona kwamba dunia nzima inazungumza tabia nchi, mabadiliko yake na athari zake zilivyo. Kwa na sisi hapa tumeathirika katika hali hiyo. Lakini la pili, matumizi ya wananchi katika kuvamia ujenzi. Maana maji haya tunasema katika eneo hili la Chemchemu hapa ni yanatokeza tu, lakini yanazalishwa katika msitu mkuu wa Masingini. Sasa msitu nao umevamiwa, msitu nao unakatwa, lakini msitu nao wananchi wameanza kujenga katika maeneo haya karibu.
Baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka hiyo wameelezea changamoto zinazowakabili katika utekelezaji wa majukumu yao. Kamati hiyo ikiwa chini ya mwenyekiti wake ndugu Hamza Hassan Juma amesema hawaridhishwi na vitendo vya hujuma, huku akiomba kutafutiwa ufumbuzi changamoto zilizokuwepo ikiwemo ya uvamizi wa maeneo ya vyanzio vya maji.
Kwa hiyo kitu kikubwa, wito wangu kwa serikali kupitia mamlaka, kwanza kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhakikisha wanaweka udhibiti wa ujenzi wa nyumba au za makazi katika maeneo yale ya Mwanyanya. Mwitu bado upo, lakini kila siku tukienda, siku zikienda, kwa kweli mwitu unapotea. Sasa wito wetu kwa sisi kama kamati, kwanza wananchi wetu tujielewe, kwanza tujitambue. Yale maji ambayo yanapatikana pale Mwanyanya na katika vyanzio vingine, haya maji ndio yanatufanya sisi tukae hapa mjini. Bila ya maji sisi hapa tusingekaa. Lakini leo sisi ndio tunakwenda tunaharibu vyanzio vya maji, tunakwenda kujenga ndani ya vyanzio vya maji.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.